Soka hii ya vijana, maanake hiyo ilikuwa ni timu ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20. Sasa tuende kwa timu ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 ambapo mchakato wa majaribio ya wachezaji wa soka unaofanywa na shirikisho la kandanda nchini FKF umetua katika kaunti ya Machakos hii leo, na zoezi hilo limeshuhudia wachezaji wenye talanta kutoka maeneo mashinani wakiteuliwa kujiunga na timu ya taifa ya soka ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17.
Na si utafute malens.
Kuja kama ni maana ni around so.
And they had an opportunity to showcase their talent. And I believe about 5 to 6 of them have been identified for the provisional squad that will be called later. So we can say we have done a great thing, especially in youth. So I truly appreciate the coaches who have been also handling this youth.
We want to strengthen this team, and so we are going to all the 8 regions in the country and selecting the best under 17 players.
Naam, kama nilivyowajuza hapo awali kwamba baada ya uvumi wa siku kadhaa hatimaye Francis Kimanzi ameteuliwa.